Anaenda kupigwa na ameenda kupiga ni mchezaji wa Kasulu United, jezi nambari 10, na ndio penati ya kwanza katika mashindano haya ya fainali za RCL.
Ya pili, jezi namba 20.
Anaenda kupiga nani? Ni jezi nambari 10 wa Silent Ocean, Hamis Nasoro, ambaye anaonekana na kitu mguuni kwa namna ambavyo ameutenga ule mpira. Anaenda kufanya nini? Mlinda lango wa Silent Ocean Bashir Twarib, ambaye ameshaikuwa pia goalkeeper wa under 17
Bashir Twalib, timu ya taifa,
timu ya taifa ya Tanzania Serengeti Boys, akicheza sambamba na kina Kevin John, kina Agri Ngoda. Ana jukumu la kwenda kuitoa ile penati. Anahesabu bao maridhawa kabisa. Utulivu wa hali ya juu ambao ameufanya Hamis Nasor akimwangalia mlinda mlango wa Silent Ocean Bashir Twarib na kumdanganya kama anapiga kushoto hivi, kumbe anapeleka mpira kulia. Kasulu United anafanya nini? Ameamua kushoot. Ah! Nafasi ya wazi, nafasi ya dhahabu. Zuberi Hamis alikuwa tayari ameshamchungulia mlinda lango wa Silent Ocean Zuberi Bashir Twarib. Zuberi Hamis umefufua matumaini kwa Kasulu United ambao mpaka hivi sasa wanaongoza bao moja. Maana yake kama matokeo yatabaki hivyo watafikisha alama 3 sambamba na Silent Ocean ambao watabaki na alama 3. Lakini TMA watakuwa na alama 4. Waliongoza kundi C wakiwa sambamba na Stand United, wao waliongoza wakiwa na alama 13 na hivi sasa wanaonyesha kwamba wana kitu mguuni
yuko mbele ya mpira Adam Juma. Haya, pasi imerudi kwa Zuberi. Kati, goli lingine la pili, goli la pili, atukuzwe, atukuzwe Hamis, anaiandikia timu yake ya Kasulu United goli la pili dakika 36 ya mchezo. Mtazamaji wa TFF TV.
wakiwa wanahitaji kupata bao katika mchezo wa leo. Bao watakaolipata litawasaidia kwa sababu pasi mpenyezo ikipigwa kumtafuta, nice shot. Shambulizi la pili la kushtukiza, shuti kutoka mbali likipigwa na Wesley Bruno linawainua mashabiki wa Silent Ocean baada ya kupata bao katika dakika hizi. Wachezaji wa Kasulu United wanaongea, wanalaumiana. Matumizi mazuri ya nafasi, nguvu, maarifa yamelipa kwa mchezaji Wesley Bruno baada ya mabeki wa Kasulu United kutoa mpira katika eneo la hatari, ukawa unazunguka zunguka pale.